Afisa habari huyu Ahmedi Ali anaelezea juu ya usajili wa Clatous Chota Chama kuelekea Young Africans, akielezea kwamba ni maamuzi mazuri ambayo ameyafanya Clatous Chota Chama, kwani mchezo wa mpira ni mchezo ambao unamruhusu mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hivyo ndivyo ambavyo duniani kote ilivyo. Walitoka wachezaji wakubwa katika vilabu ambavyo walikuwa wanavipenda na walivifanyia makubwa. Anatolea mfano juu ya uhamisho uliofanywa na Cristiano Ronaldo kutoka Manchester United kuelekea Real Madrid, lakini pia anaelezea juu ya uhamisho uliofanywa hivi karibuni wa mchezaji wa PSG Kylian Mbappe kutoka pale PSG kuelekea Real Madrid pale nchini Spain, na wachezaji wengine wengi wakubwa duniani wamekuwa wakifanya hivyo hivyo. Basi maamuzi ambayo amefanya Clatous Chota Chama mwamba Lusaka ni maamuzi mazuri, kwani ni mchezo ambao unaangalia fursa utaipata wapi, lakini pia performance yako kwa wakati uliopo na target zako utazipata ukiwa wapi, na hicho ndicho ambacho amekizungumza. Lakini pia akizungumza juu ya namna ambavyo pesa imekuwa changamoto ndani ya klabu ya Simba, amekanusha vikali ya kueleza kwamba tajiri Mohamed Dewji hawezi kushindwa kumlipa Clatous Chota Chama ambaye amedumu naye kwa miaka takribani 7 ndani ya kikosi hicho na akiwa anamlipa pesa nyingi na nzuri. Pengine kitu pekee ambacho kimepelekea Clatous Chota Chama kutoka Simba kuelekea Young Africans ni maamuzi yake binafsi kwa kile ambacho pengine amekiona kitakuwa ni positive kwake na si swala la pesa kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza, ama masuala ya kiuongozi, migogoro ndani ya klabu si sehemu ya sababu ambazo zimemfanya Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports Club kuelekea pale Jangwani, mwenyewe anapaita nyuma mwiko, na ndivyo ambavyo pengine afisa habari na mawasiliano anatujuza vikali kwa yale ambayo yanaendelea kusambaa hivi sasa katika mitandao ya kijamii juu ya uhamisho wa nyota hiyo Clatous.